Vyombo vya habari tumebaki kwenye kuentertain na tunapangiwa nini cha kuwa entertain, na wakati wote tuwa entertain watu. Tumekuwa na kitu kinaitwa garbage content kwenye mitandao na watu wanaifurahia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ili kuondokana na garbage content, kwanza vyombo vya habari viendelee na role ya kuelimisha, kuhabarisha na kuentertain kwa wakati. Na ile garbage content tusi entertain, kwa sababu tutajikuta kufika mwaka 2050, ile ya dira, tuna kizazi ambacho kimepumzika miaka yote, hakina ubunifu, hakina maarifa na kinajiita ni kizazi ambacho kinatakiwa kiendelee. Tukiangalia kwa mfano, na mkaangalie wale ambao mmefika China, ndiko ambako TikTok inakotokea. TikTok ya China haina garbage content. Ukiwa kule China hakuna garbage content, kuna kuelimisha tu na kutaarifu tu. Lakini wakija kutuuzia hilo platform lao huku Afrika, tunaweka garbage content ambayo haifundishi, inatuchekesha, inatufurahisha asubuhi mpaka jioni. Lakini baada ya miaka 50 tutakuwa na kizazi cha namna gani? Hicho ndio hasa kilichoniinua ili niseme kwamba tuwe na campaign ya kupunguza garbage content kwenye vyombo vyetu vya habari.